Trends, like, share, subscribe. Thank you.
Moja kati pia situation ambazo zimeweza kutokea ni situation ambayo imeweza kumkuta Diamond Platnumz kutokana na kituo chake cha Wasafi kuweza kufungiwa, ambapo Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao wanaonekana kwa sasa hivi wamekuwa hawako okay, hawapo sawa kabisa kutokana na situation ile pale ambayo imeweza kutokea. So Diamond Platnumz ni moja kati ya watu ambao tunaona kabisa hawana muda mrefu katika kuelekezea nguvu zake nyingi sana katika media hiyo hapo ya Wasafi, lakini pia amekuwa akikumbwa na matatizo mengi sana kwa muda mfupi, kitu ambacho kusema za ukweli ni kibaya sana na ni kitu ambacho mtu yoyote yule mwenye akili zake timamu hawezi kukiunga mkono. So bwana Diamond Platnumz ni moja kati ya watu ambao kusema za ukweli wameweza kufadhaika sana, lakini baada ya kutokea situation ile pale Diamond Platnumz hajaweza kukaa kimya, bali alikuja na kusema kwamba Mwenyezi Mungu ametupa nafasi ili nawe kuwapa wenzako fursa waweze kujikwamua kimaisha. Na hapo ndipo ambapo kauli hii hapa inaonekana kabisa imeweza kumtagi Gigy Money kwamba yeye kama yeye Mwenyezi Mungu tayari amemshampa nafasi, lakini pia na yeye pia ameweza kupewa nafasi hili ile pale ili kuwapa wenzake fursa waweze kujikwamua kimaisha. Lakini akaendelea kusema sio kila utampa nafasi atakuletea matokeo chanya. Na hapa anamaanisha kwa Gigy Money kwamba sio kila mtu ambaye umeweza kumpa nafasi basi ataweza kukuletea vile vitu positive, lakini sometimes pia angeweza kukuletea matatizo katika maisha yako. Lakini pia akaendelea kusema kwamba usihuzunike. Anazidi kujifariji mwenyewe Diamond Platnumz kwamba haitakiwi ahuzunike wala afanye nini, lakini akaendelea kusema kwamba kubaliana na hilo na uendelee kutoa misaada, kuwapenda na kuwaheshimu wote. Ameendelea kusema kwamba haitakiwi kuhuzunika kabisa katika kila kitu ambacho kimekuwa kikutokea katika maisha yako, lakini anaendelea kusema kwamba ukubaliane na hilo na uendelee kutoa misaada, kuwapenda na kuwaheshimu wote. So Diamond Platnumz anaonekana ni mmoja kati ya watu wa tofauti sana na ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli kila mmoja amekuwa akizingatia sana utu, lakini pia amekuwa akizingatia sana fursa kwa vijana. So Diamond Platnumz amekuwa akitoa fursa nyingi sana na kila mmoja hilo hapo amekuwa akilishuhudia kwamba Diamond Platnumz ni mtu wa aina gani. So Diamond anaweza kuwa mfano wa kuigwa sana katika jamii kutokana na kila kitu ambacho amekuwa akikifanya. Diamond Platnumz amekuwa mmoja kati ya nguzo imara sana ambazo kila mmoja amekuwa akiona the way Diamond Platnumz amekuwa akifanya katika maisha yake, lakini pia the way Diamond Platnumz amekuwa akiwashika vijana wengi mikono. Kitu hicho hapo ni kitu cha kuzingatiwa sana na ni kitu cha kupewa heshima kubwa sana kwa upande wa Diamond Platnumz, kwa sababu watu wengi wamekuwa na mafanikio makubwa sana, lakini wamekuwa wakila wenyewe, lakini pia fursa wakiwagea watu ambao wanajua na wao. Lakini kwa Diamond Platnumz ni different things, amekuwa akijali kila mtu ambaye amekuwa akimsogelea na kuona kabisa ni msaada angeweza kumsaidia. Unaweza kuona Diamond Platnumz pia ni mmoja kati ya watu ambao wapo katika matatizo makubwa sana kutokana na Wasafi TV kuweza kufungiwa, lakini pia tunaona kabisa ni mmoja kati ya watu ambao kama vile anaendelea na harakati zake, lakini pia haitakiwi kuendelea kuhuzunika kutokana na kila kitu. Lakini pia Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao wanaonekana kabisa kuguswa na tatizo hilo hapo, lakini akiogopa kumwataki Gigy Money moja kwa moja, bali amekuwa akiongea mafumbo kama hayo hapo, na kitu hicho hapo watu wengi wamekuwa wakiamini kabisa kwamba maneno ambayo amekuwa akiyatoa Diamond Platnumz moja kwa moja yamekuwa yakimhusu Gigy Money kutokana na kile kitu ambacho ameweza kukifanya katika show ile pale ya Wasafi, kuonekana kabisa kuvua nguo ama kukaa kuonyesha mongo yake, na kitu hicho hapo ni kitu ambacho kinaonekana wazi, lakini pia watu wengi wamekuwa wakiamini kabisa kwamba moja kati ya vitu ambavyo Diamond Platnumz ingetakiwa vifanye na ndivyo hivyo lakini ni kumuabandon Gigy Money, lakini yeye anaonekana kabisa kuendelea kutoa misaada.
Kweli ni pigo kubwa sana kwa Zari the Boss Lady, lakini pia Zari the Boss Lady anaonekana kuto kujali kabisa na kuonekana kabisa yeye anajiamini na tabia za mwanae na wala hakukuruki wala hatetereki kwa kitu chochote ambacho watu wengi wamekuwa wakizungumzia kuhusiana na Raf, bali ameendelea kuwa strong. Lakini sasa pia kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea sana kwamba hivi ukiona kama mtu yoyote wewe ama ukiona Rafu amekuwa labda vile mtu ambaye anajihusisha na jinsia moja, hivi wewe ukiona vitu kama hivyo hapo, wewe utakuwa umepungukiwa kitu gani au utakuwa umepata kitu gani baada ya kuona kabisa kwamba mtoto wa Zari the Boss Lady amejihusisha katika jinsia moja? Na hapa Zari akimaanisha kwamba na akijaribu kuzungumzia kwamba unachotakiwa kujua tu katika maisha yako ni kufata vitu vyako, lakini pia kuonea huruma ama kuona huruma kwa kila kitu ambacho kimeweza kutokea kwa mzazi wa mtu fulani, lakini si kushadadakia wala si kuongea vitu ambavyo havina msingi. Zari ni kiboko sana ya Watanzania kutokana na vile ambavyo haogopi, kwa sababu Watanzania ni watu ambao hupenda sana kufuatilia maisha ya watu bila kujali maisha yao wao yanakwenda wapi. So kwa Zari the Boss Lady kitu hicho hapo kimekuwa tofauti sana. Zari angeweza kuongea chochote kile ambacho yeye angeona kabisa kisingekuwa sawa katika upande wake. So Zari kitu hicho hapo ameweza kukiwini sana kwa Tanzania, na Watanzania wengi wamekuwa wakishika adabu juu ya Zari the Boss Lady, kwa sababu Zari the Boss Lady kama wewe ungeamua kumtagi ama ungeamua kumtafuta, basi wewe ingekula kwako, kwa sababu angeweza kukujia huko huko ambako wewe unahisi kabisa yeye asingeweza kuja, bali angeweza kuja. So unaweza kuona ni jinsi gani Zari amekuwa na confidence enough na akijiamini katika maisha yake kwamba yeye kama yeye hakuna mtu yote wa kuweza kucontrol katika hii dunia, bali Mwenyezi Mungu pekee ndio ambaye anaweza akamfanya yeye akaendelea kuwa Zari the Boss Lady na wala si mtu mwingine. So unaweza kuona maajabu makubwa sana ya Zari, lakini pia kazi nyingi, lakini pia upendo mkubwa sana ambao yupo katika maisha yake. Watu wengi walishtushwa sana na kauli ile pale ya Zari the Boss Lady baada ya kusema kwamba hata angeamua kumwambia bosi wake Juma Lokole kwamba hamtaki Juma Lokole angeweza kuondolewa. So kitu hicho hapo ni kitu ambacho kiliweza kuibua maswali mengi sana na watu wakaona kabisa sehemu ambayo ameenda kufika Zari basi ameweza kugusa pabaya sana, na watu wengi wakaamini kabisa kitu ambacho kinaweza kuhappen basi kingeweza kutokea tu ni kichambo kikubwa sana kutoka kwa Juma Lokole. Lakini Juma Lokole ni mmoja kati ya watu ambao kama vile hataki kabisa kutafuta ugomvi tena na Zari the Boss Lady, kwa sababu ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakimpenda Zari the Boss Lady na hataki tena utata wote kuhusiana na Zari the Boss Lady. So tunaweza kuona picha nyingi sana ambazo zikiendelea, lakini pia mambo mengi sana ambayo yakiendelea kati ya Juma Lokole lakini pia na maisha mengine. So sisi ni kuhakikisha tu kwamba tunazidi kuangalia kwamba kitu gani ambacho kitaendelea kuhappen kati ya sakata hili hapa ambalo linamkumba mtoto wa Zari the Boss Lady Raf kutokana na kitendo cha kujihusisha na jinsia moja. Ndugu mtazamaji wetu, sasa hivi ni time yako ya kuweza kudrop comment yako hapo chini na kutuambia kitu gani ambacho una think na kitu gani ambacho kinatakiwa kufanyika ili mradi tu tuweze kwenda sawa. Lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu.